Kiingilio.
Milioni 2.
Eh.
Kuna timu ya chekechea inaitwa Jitu
Kwani Kinandalo wako timu gani?
Wakina Ndalo mbona kama
sijui.
Ile
Kinandalo wako timu gani?
Inaitwa Jitu.
jitu ni timu ya Ozu, timu ya Ozu eh, Ndalo na Kipotoshi.
Ah.
Okay.
Lakini sasa hatutambui kama comedy imeshiriki.
Ah.
Wale ni wao wenyewe tu ndondo.
Milioni 2 ndefu sana.
Ah, kwa ndio maana wamefungwa.
Eh?
Milioni 2 ndefu sana.
Milioni 2 tumeshtukizwa. Milioni 2 sio hela nyingi, lakini tumeshtukizwa. Siku moja milioni 2 ni tabu, ni tabu sana.
Sio mbaya kwa sababu kijana ni shabiki mzuri, nitampa jezi ya Kings.
Labda mpaka ujiuze.
Karibu Kings.
Mimi sishabiki Kings babu. Mimi na timu yangu.
Alikiba alichokifanya umekiona, lakini kama kuna unga ameenda kunyunyizia kidogo ndo mkapata ushindi.
Amefanya nini? Chawi. Wapi?
Udambu udambu maji mpaka mkapata goli.
Nyie nao semeni ukweli jamani. Kwani nyie mnashindwa kusema ukweli kwamba refa kidogo leo macho yalikuwa yako sawa?
Kamwagia kitu bwana golini bwana.
Mpira bwana sio imani potofu.
Mbona tulivyoona hizo mbona video zipo.
Mpira kama ungekuwa imani potofu, Sumbawanga wangeweka timu ligi kuu jamani.
Oya, Sumbawanga kwanza wangekuwa wanachukua.
Wangeweka timu ligi kuu. Au Gambush ingechukua kombe la dunia.
Kigoma vipi?
Kigoma vipi?
Kwa hiyo hamna mambo.
Mashujaa mashujaa.
Unawaambia nini mashabiki wa Kings kwa game ijayo?
Timu sio uchawi.
Eh?
Wawe na uvumilivu.
Game ijayo niwaambie tu ni kwamba kama wanabeti, kwa sababu subiri basi.
Waambie wawe na uvumilivu. Wawe na uvumilivu bwana.
Wawe na uvumilivu gani?
Timu haifanye vizuri kaka.
Kama wanabeti ni 3.5 over 3.5. Na hiyo sio kwamba kwa game nzima ni Kings peke yake. Mimi niwaambie tu hivi.
Okay, sawa. All the best.
Inshallah. Mimi nimemuomba kocha. Nikamwambia kocha, tafadhali usinianzishe kwa sababu hii moja. Wale Clouds mimi ndugu zangu wasije wakaacha kupiga nyimbo zangu kwa sababu mimi lazima ningewapiga goli 3-2. Kwa hiyo nikaomba tu kocha aniache kidogo, mimi nitaanza na wanaokuja.
Shabiki mmoja amesema viatu vyako vimekuumbua.
Achana maneno ya mashabiki. Mashabiki si unawajua ndugu zangu. Kukosoa tu.
Mwanya una chochote?
Timu imedraw sawa, timu haijapoteza, timu inachukua kombe.
Kwanza hilo liko anaelewa.
Uongo?
Kombe la nani?
Kombe la nani?
Nimemlipa pesa nyingi sana kuwa msemaji wangu.
Kombe la Mario, kombe la Mario. Mario ndugu yetu, uongo?
Kwani kombe la Mario?
Kombe la Mario.
Ndugu nani?
Sasa hapo ngoja niangalie anakunywa nini.
Alikiba. Harmonize.
Kumbe unaweza kuta sio akili zake.
Ila binafsi mmejitahidi kwa sababu mechi ya kwanza Crown mmepoteza, uko upande wa Alikiba pia, hii ya pili tena ndo angalau.
Sasa kwanza nikukatishe.
Pata sare. Yaani familia ina pointi moja.
Mimi sio mchezaji wa Crown. Mimi ni mchezaji wa
Sasa familia moja nyinyi.
Yaani familia nzima ina pointi moja.
hamna ufamilia kwenye mchezo.
Alikiba anawaunganisha kote.
Nyinyi ndio mnakanganya mambo.
yani inakuwa kama mnawakilisha taifa yani.
Mimi ni hilo linaeleweka. Na niwaambie tu kuna timu moja inajitahidi tahidi, lakini mimi niwaambie tu Crown wakijitahidi wanaweza wakaingia fainali na sisi.
Sasa Vanilla, mshikaji wako Ibra Konde Gang, wewe Kings Music. Hivi kuna dalili za kukutana?
Kwa wanavyocheza wale wanaweza wakaishia makundi na wasiwasi.
Yaani jana wamemchapa mtu 4-1.
Wamepiga mtu chuma 4.
Wachezaji gani? Wachezaji gani wamecheza nao?
Kwamba Konde hajakuridhisha kabisa kiwango na golikipa pale Tundamani.
Wana Baleke.
Wanajitahidi kiukweli, mimi naona hapa wanajitahidi tu,
Hadi Baleke ndani.
Ninja.
Mpaka sasa unaipa timu nafasi, timu gani nafasi ya kushinda?
wanajitahidi. Kuna hawa jamaa wamecheza sijui jana, wamecheza jana juzi.
Kama wamecheza jana ndo hao Konde Gang.
Wanaitwa nani? Aso Konde Gang. Achana Konde Gang. Hao kwanza mimi nawatamani nikutane nao kwa sababu ndio sasa hapo nitawaambia kocha nianze kabisa nifanye mambo yangu.
Mechi ya Konde Gang.
Sawa Mwanya, timu yako tuiona hapa mzee.
Naam. Mimi timu yangu haijashiriki kwa sababu